Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha sana kwenye ukumbi wa polisi mkoa wa Kusini Unguja ili kuwapa taarifa mbalimbali zinazohusiana na operesheni ambazo jeshi la polisi linaendelea nazo. Tuna matukio makubwa mawili ambayo nilitaka kuyatolea taarifa. La kwanza ni juu ya kukamatwa kwa mtuhumiwa anayehusishwa na kosa la mauaji. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja linamshikilia mtuhumiwa mmoja anaitwa Mohamed Hamis Hamad maarufu kama Edo Mkono mwenye umri wa miaka 25, ni mfanyabiashara na mkazi wa Tunguu Mchamviani. Huyu anashtakiwa au anatuhumiwa kwa kosa la mauaji kwamba mnamo tarehe 9 mwezi Septemba mwaka 2025 majira saa 4 usiku huko Tunguu Michamviani katika wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, mtuhumiwa alimshambulia mtu anayeitwa Sheha Hamadi Yusufu mwenye umri wa miaka 29. Huyu ni mfanyabiashara anauza mazao mbalimbali ikiwepo matunda, ndizi, na anaishi Jumbi Mkorogo katika wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Huyu alipoenda pale alienda kuuza matunda, ndizi, lakini katika hali ambayo wakibishania swala la bei, walibishana katika hali ambayo mtuhumiwa alikasirika akachomoa kitu chenye ncha kali kutoka mgongoni mwake ambayo tunaamini kwamba ni kisu, akamchoma kwenye kifua chake, akamsababishia jeraha ambalo lilikuwa na kina kikubwa na kusababisha kifo chake. Aidha, mtuhumiwa huyu baada ya taarifa kupatikana, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi limefanikiwa kumkamata na upelelezi wa shauri lake unaendelea. Tukishakamilisha tutapeleka jalada kwa ofisi ya mashtaka kwa ajili ya hatua zingine za kisheria.